Pole sana Tausi, pole sana Tausi.
Sini fulani tulikuwa tumekaa tukawa tunazungumza, nikamwambia yeye akifanya nini namwambia, na yeye akifanya hivi namwambia. Kwa hivyo yeye akaweka kidole cha kati akasema mimi namwambia. Nikamwambia baba, mbona unaweka hicho kidole? Akasema sijasema hivyo, nimesema namwambia.
Ni mzee ambaye hana majivuno katika kazi. So kazi zake zote unazofanya unakuta zingine yuko tayari hata kujitolea kwa watu ili afanye kukufurahisha wewe. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wasanii Tanzania kufanikiwa na kuwaga ni ngumu kwa sababu ya kujitolea. So mzee alikuwa ni mtu wa kujitolea sana katika kazi zake.
Lakini kubwa zaidi mimi namkumbuka yeye kama Alhaji kwa sababu ndo kubwa ambalo amelifanya hivi karibuni, na Mwenyezi Mungu inshallah naamini hilo litamfanya Mwenyezi Mungu apate kumsamehe madhambi yake.
Ilikuwa kuna kazi sana kushuti na Mzee Majuto, yaani lazima kati kati zinakuwa nyingi, kwa sababu wewe unacheka, cameraman anacheka, director anacheka, basi inakuwa mkishuti naye kama kazi ilikuwa ifanyike masaa 2, mnajikuta mnaweza kufanya hata masaa 6 kwa sababu ya kucheka.